Miti ni mojawapo wa vitu vinavyoleta dhamani kubwa kwa mazingira yaliyotuzunguka, ikizingatiwa kuwa manufaa tunayopata kutoka kwa miti hayawezi pigiwa mfano kivyovyote. Na kutokana na uelewa wa namna hiyo, ndiyo maana serikali ya taifa la Kenya ikajikakamua vilivyo kuhakikisha upanzi wa miti unafanywa kwa asilimia kubwa zaidi ili kuboresha lile azimio la asilimia 10 kufikia mwaka 2030. Mapema wiki ijayo tarehe 13, taifa la Kenya limepania kufanya zoezi la upanzi wa miti utakaowakutanisha watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini, na lengo na madhumuni yake ni kuhakikisha kuwa Kenya inabaki na rangi chani kiwiti daima. Na kutokana na mvua zinazozidi kunyesha, ipo nafasi nzuri ya kutekeleza zoezi hilo, kuona kwamba miti inahitaji kupandwa muda kama huu. Zoezi hili litaongozwa naye kiongozi wa taifa Rais William Ruto baada ya kukamilisha ziara yake huko Saudi Arabia. Viongozi wa ngazi zote za serikali wameomba kushirikiana na idara za misitu, mashule, mahospitali, makanisa na pia vilevile misikiti ili kuhakikisha wanapata watu wengi kiurahisi na pia kutoa elimu stahiki kwa jamii kuhusiana na upanzi wa miti na pia vilevile faida zake. Nikiripotia moja kwa moja kutoka mji wa Mpeketoni, kaunti ya Lamu, la kwangu jina niite Kaka Ken. Kuwa na usikilizaji bomba wa vipindi vilivyosalia. Maasalam.